Mkuu wa Mkoa wa Kagera ameitaka Halmashauri ya wilaya ya Karagwe kuhakikisha inapeleka kiasi kikubwa cha fedha kumalizia miradi ya ujenzi wa maabara zilizosalia ili kukamilisha zoezi hilo ifikapo Juni 30 mwaka huu. Mkuu huyo wa Mkoa wa Kagera amesema hayo katika ziara yake wilayani humo kukagua maendeleo ya ujenzi wa maabara ambazo zoezi hilo limekamilika kwa asilimia 80, huku baadhi ya miradi michache iliyosalia ikienda taratibu kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella wilayani Karagwe nia ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa maabara katika wilaya hiyo. Pamoja na kwamba ujenzi wa vyumba vya maabara ukiwa umekamilika kwa asilimia 80, lakini changamoto kubwa ni vyumba hivyo kutokuwa na samani pamoja na vifaa, huku suala la kutofuatwa kwa ramani iliyotolewa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nalo likiwa bado ni changamoto kubwa.
Wewe ramani kwenye shule hii huna? Hilo ndio swali langu, jibu hilo.
Kwa maana ya sasa hivi sina sasa.
Huna. Wewe ramani hukupewa na halmashauri.
Sababu
Wewe unazima ramani Kituntu.
mwanzoni wakati tunajenga, kwa sababu ya ukubwa wa ardhi, tulikuwa tumeenda kwa vipimo vya
Sikiliza.
Mwalimu, jibu moja la ramani.
nania za ramani.
Acha habari ya ardhi, hatujafika huko. Nazungumzia ramani.
Nilikuwa nadhani kama humu kwa sababu ni mafaili ya mambo ya maabara hayo.
Kwa ulikuwa umechukua uje kuchambulia hapa.
No, nimekuja nje, nimekuja no, nimecheki kuna ramani zingine.
Labda imo, labda imo. Tafuta sasa, bado hujatafuta. Tafuta.
Kuna ramani zingine mkuu wa mkoa.
Si umekuja kuchambulia hapa? Chambulia tu, labda imo. Umejuaje kama imo?
Nimebeba hivyo ili kuwahi kuja hapa.
Sasa basi tunakusubiri, chambua, tizama.
Haimo, nimesha approve haimo, lakini nikakumbuka kwamba ni kwa sababu tulirudisha Kituntu.
Licha ya kuwepo maabara zilizokamilika katika sekondari ya Kituntu na Kayanga, watendaji katika maeneo ambayo hali hairidhishi wamelalamikia kuwepo na ushawishi wa kisiasa wa kutochangia ujenzi wa maabara hizo.
Kwa hiyo tunazidi tu kuchangia, lakini kwa kipindi hiki ilikuwepo hali ya usiasa, lakini tunaendelea kuchangisha.
Wanasema sasa michango msichange, serikali ipo itafanya. Ni tatizo ambalo tunabebana nalo, lakini tunapita kuwahamasisha. Swala la maendeleo halina itikadi, na nikatoa maagizo, pita huko, changisha, anayebisha kamata. Yale watendaji si mna uwezo wa kukamata?
Ndio.
Nishatoa maagizo.
Wewe kama
Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ameitaka halmashauri ya wilaya ya Karagwe kuhakikisha inamalizia maabara zilizosalia kwa fedha zilizotengwa katika maeneo yasiyokuwa na ulazima mkubwa kwa sasa, na kutoa agizo kwa watendaji wa kata ya Robais kuwakamata mara moja watu wanaokwamisha zoezi hilo.
mnavyoondoka hivi huku nyuma nataka kusikia. Sijui kama mmenielewa. Wewe si ndio kata yako tumemaliza?
Ndio.
Na kuacha na watu wako. Nataka kusikia. Leo jioni ninapomaliza ziara ya leo nataka kusikia.
Utasikia mkuu.
Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.